الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ndugu zangu tuliojumuika hapa, hakika kilichotukusanya na kutujumuisha ni kukumbushana qala Allahu qala Rasulullah. Hii ni moja miongoni mwa vikao vya kheri ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuupa umma taarifa kwa kusema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Hapa imetajwa nyumba ya Allah kuwa ndiyo sehemu rasmi mara nyingi watu hukusanyika kwa ajili ya kutafuta elimu kwenye misikiti. Lakini sehemu yoyote watakayokusanyika, haya yaliyotajwa kwenye hadithi hii yanawahusu hata kama sio msikitini. Watu hao wamekusanyika, yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Allah azza wa jalla, wayatadarasunahu bainahum, na wanakidurusu baina yao, illa nazalat alayhim sakina. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hao watu watateremshiwa sakina na utulivu, waghashiyatuhumur rahma, watagubikwa na huruma na rahma za Allah azza wa jalla, wahafatuhumul malaika, lakini pia watafinikwa na mbawa za malaika wa Allah azza wa jalla, wa dhakarahumullahu fi man indah, na watu hao Allah azza wa jalla atawataja vizuri mbele ya malaika alionao huko mbinguni. Allah tujalie miongoni mwao. Kusifiwa na kutajwa vizuri na Allah azza wa jalla mbele ya malaika kwamba waangalieni waja wangu wamekusanyika sehemu fulani, kilichowakusanya ni kujifunza dini yao, ni kukumbushana ya halali na ya haram. Qala Allahu qala Rasulullah. La shakka hii ni fakhri kubwa kwa Muislamu. Naam, Allah azza wa jalla anawataja kwa kheri waja wa aina hiyo kwa sababu wakati amewakusanya malaika kuwapa taarifa kwamba anamuumba Adam na atakuwa na kizazi, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, malaika walisema nini? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Ewe Allah, unataka kuweka juu ya mgongo wa ardhi man yufsidu fiha, watu ambao watafanya ufisadi na uharibifu na watamwaga damu, kuna haja gani kuwaumba viumbe wa aina hiyo? Allah akawaambia, yapo mambo ninayoyajua nyinyi hamyajui. Kwa hiyo malaika walitutabiria mabaya kwamba hawa binadamu watakuwa waharibifu juu ya mgongo wa ardhi, watakuwa wanamwaga damu. Kwa hiyo watu wanapokutana kwenye vikao vya kheri kama hivi, Allah anawaambia malaika, watazameni wale ambao mlisema watakuwa mafisadi, watazameni wale ambao mlisema watakuwa waharibifu, wanafanya nini hapo? Wananitaja mimi, wanakumbushana sheria zangu na amri zangu, wanajifunza dini yao. Allah asitunyime fakhri hii na utajo huu wa kutajwa kwa kheri na yeye Allah azza wa jalla mbele ya malaika wake. Katika vikao ambavyo hata ukikaa muda mrefu kiasi gani hujala hasara, ni pamoja na vikao vya elimu. Bali zaidi ya hapo, miongoni mwa siri kubwa zinazopatikana kwenye vikao hivi, ili ulipwe thawabu, hakuna sharti la kuelewa kilichosemwa. Hilo sharti halipo.
Kwamba lazima uelewe ili ulipwe na Allah azza wa jalla. Hakuna hilo sharti. Ili upate faida hapa duniani lazima uelewe, lakini ili ulipwe na Allah azza wa jalla ni wewe kuhudhuria tu, inatosha kulipwa na Allah azza wa jalla. Nafikiri baadaye zitakuja kuzungumzwa lugha ambazo baadhi yetu tutaelewa na wengine hatutaelewa. Wale ambao hatutaelewa tusichoki kwamba huyu anatupeleka wapi. Madamu ni kikao cha kheri tuvumilie. Hakuna chochote tutakachopoteza. Tumejumuika na malaika wa Allah azza wa jalla, yatakayokuja kusemwa ni qala Allah qala Rasulullah. Madamu upo kwenye kikao hicho, hakika upo kwenye kikao cha kheri. Fahani'an lana wa lakum, hongera kwenu na kwetu pia. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu siku moja aliingia kwenye soko la mji wa Madina, akakuta wafanyabiashara wako busy kama kawaida yao, wakununua ananunua, wakuuza anauza. Akawaita kwa sauti ya juu, ya ahla suq, farafa'u ru'usahum, enyi watu wa sokoni wafanya biashara. Wakainua vichwa vyao, wakamuuliza, wama dhaka ya Aba Hirra, kulikoni ewe Abu Huraira, mbona umetuita kwa hamaki na taharuki? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akawaambia, dhaka mirathu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqassam wa antum hahuna, ni mirath aliyoiacha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hiyo mali inagawanywa na nyinyi mko sokoni. Dhaka mirathu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqassam wa antum hahuna, ni mali iliyoachwa na mtume alayhi salatu wassalam. Mali hiyo hivi sasa inagawanywa, lakini ajabu nyinyi mpo sokoni. Wakamuuliza Abu Huraira, wafanya biashara wakisikia habari za pesa hakuna kitu anaelewa tena zaidi ya kuzipata hizo pesa. Kwa hiyo walipoletewa taarifa kwamba kuna mirathi ya mtume alayhi salatu wassalam inagawanywa, lakini ajabu nyinyi mko hapa. Wakamuuliza Abu Huraira, wapi? Akamwambia fil masjid, msikitini hapo nyuma. Fakharaju suraa, wakatoka haraka haraka wanakwenda kwenye msikiti wa mtume alayhi salatu wassalam. Abu Huraira akabaki pale sokoni, angalau hata alinde mbuzi wasile makabeji na mfano wake. Muda mfupi wafanyabiashara wale wakarudi tena sokoni. Abu Huraira akastaajabu, jamani, mbona haraka haraka namna hiyo? Wakamwambia, ya Abu Huraira, ataina almasjid falam najid fi shay'an yuqassam, tumekwenda msikitini hatujaona chochote kinachogawanywa pale, tumerudi. Ulituambia kuna mali, tumekwenda hakuna mali, tumerudi tuendelee na biashara zetu, huku ndiko kwenye mali. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu akawaambia, ama raaitum qauman yaqra'una alquran wa qauman yusallun wa qauman yatadhakaruna alhalala walharam. Mlipoingia msikitini kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, hamjaona labda baadhi ya watu wamesimama wanaswali sunna, na wengine wamekaa wamejitenga wanasoma Qur'an, na wengine wamekaa vikundi wanaelimishana mambo ya halali na haram. Wakaambia Abu Huraira, hayo tumeyaona, lakini hatujapelekwa na hayo, ulituambia kuna mali. Abu Huraira akawaambia, waihakum dhaka mirathu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naomba nifasiri Kiswahili ambacho mtaelewa japo kina matusi. Waihakum, wapumbavu nyie, dhaka mirathu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hicho mlichokiona ndio mirathi iliyoachwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Tumekaa katika majlisi hii ili na sisi tuchukue fungu letu katika mirath na mali iliyoachwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume kaacha nini? Al-anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa inma warathu al-ilm. Wanazuoni hawajaacha mirathi ya dinar wala ya dirham, hawajaacha mirathi ya pesa. Mirathi walioacha ni mirathi ya elimu. Wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, uwepo wake ilikuwa ni fursa kwa Waislamu. Watu wanatoka maeneo ya mbalimbali, wanaacha shughuli zao, wanasimamisha ratiba zao, Wanafunga safari kwenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ajili tu ya kwenda kujifunza dini yao. Na ikitokea mtu kapitwa kwenye mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam, basi kwa gharama yoyote atakitafuta kile ambacho kimempita. Hawakuwa wanachoka katika kutafuta elimu, hata kama elimu hiyo iko mbali kiasi gani. MC nasubiri mwongozo. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ni mmoja katika masahaba wanaotuhimiza tuitafute elimu hata kama iko mbali, hata kama kuna uzito. Hao mashekhe wametoka mbali. Naambiwa mmoja akatoka sijui Hargeisa, mwingine ametoka UK. Tena walipofika Tanzania wakaanzia Dar es Salaam. Dar es Salaam tu Arusha pia ni kipande. Sisi hapa kama kuna wambali labda Usa, na sidhani kama yupo Usa. Ni haisi moja tu. Lakini yamkini baadhi yetu tumepata uzito na hatukutakiwa kupata uzito. Labda uzito walitakiwa wapate wale ambao wanakuja kutufunza, sio sisi ambao tumekuja kujifunza. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu anasema, ma min ayatin fi kitabillah illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fima nazalat. Hakuna aya katika kitabu cha Allah isipokuwa najua imeteremka wapi na kwa nini. Hakuna aya katika kitabu cha Allah Al-Quran isipokuwa najua aya hiyo imeteremka wapi na sababu nuzul ni ipi, na nimehifadhi sura 70. A'lamu bikitabillahi minni tanaluhu al-ibilu la ataitu. Na lau ningelikuwa namjua mtu mwingine yoyote ambaye ana maarifa na elimu zaidi kuhusiana na Qur'an kuliko mimi, na yuko sehemu ambayo naweza kumfungia safari, ningefunga safari. Safari ya ngamia mara nyingi inakuwa ni safari ndefu. Ndio maana akamtaja ngamia, kwa sababu ngamia ana subra, ana uvumilivu. Kwa hiyo anasema lau ingelikuwa kuna msomi yuko mbali, kuna kitu kidogo tu anakijua na mimi sikijui, ningefunga safari. Hebu Waislamu, ifike wakati sasa tuache Uislamu wa mazoea. Kwanza mimi nimezaliwa Muislamu na miaka 39 na miaka 40, hakuna jipya katika Uislamu. Wakati kila kitu kwako ni kipya. Kwa nini? Kwa sababu hujui. Na mtu asichoke kujifunza, kwa sababu elimu haijawahi kuwa na mwisho. Tuwe wavumilivu katika kutafuta elimu, tuwe na azma na tusichoke. Allah Azza wa Jalla anatufanyia wepesi kutufungulia milango ya elimu. Hebu tuingie milango hiyo. Kwa utangulizi huu, naomba sasa nirudishe kipaza sauti kwa msema chochote ili atupe ratiba na kile ambacho kinafuata baada ya hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.